Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapo tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tiffah, mtoto wa Zari the Boss Lady, na Diamond Platnumz, na Nasibu Junior, mtoto wa Diamond Platnumz, na Tanasha Donna Oketch. Tiffah yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja kuwajibu wale wote walioandika maoni kwenye ukurasa wa Mama Dangote wakidai ya kwamba anamuonea wivu sana Nasibu Junior Tom Kaka kwa ukaribu, yani kwenye ile video ambayo ameposti Mama Dangote inaonyesha kabisa Tom Kaka yupo karibu sana na baba yake, na alichokiandika Mama Dangote akidai ya kwamba Nasibu Junior hakutaka kuwa karibu na mtu yoyote tofauti na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa walimwengu wakaandika maoni yao mengi sana wakidai ya kwamba Tiffah anamwonea wivu, anamwangalia jicho la husda, anamwangalia jicho la wivu na mambo mengi wamezungumza kama nilivyotoka kusogezea moja ya content hapo chini, maoni ya wadau yalivyokuwa yameandikwa kupitia ukurasa huo wa Mama Dangote. Sasa yeye amekuja kuonyesha utofauti wake. Mtoto huyu ana upendo mkubwa sana. Mtoto huyu ana roho ya kizungu. Video hii ambayo amepost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram inaonyesha ukaribu wake wa yeye na Tiffah. Ameonyesha kumjali sana kwenye video hii hapa ambayo na mimi nimependa nikusogezee. Hebu tuitazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali.
Tiffah is taking care of his young brother. Tiffah, she's so kind.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hii, video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, video ambayo kila mmoja amekuja akaandika maoni yake kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Princess Tiffah. Hebu acha tutazame maoni ya wadau mbalimbali wamezungumza nini baada ya Princess kuweza kuposti moja ya video hii hapa ambayo tumetoka kuitazama. Huyu hapa yeye Tiffah mwenyewe alikuja akaandika caption akisema kwamba usipokula nitakupeleka kwenye kona ya watukutu ambayo inapatikana ndani ya hii jeti. Akamtagi Nasibu Junior. Asipokula atampeleka kwenye kona ya watukutu ambayo inapatikana kwenye hii private jet. Huyu hapa akaja akasema kwamba dada mkubwa katika majukumu yake ya kuhakikisha mdogo wake anakula. Dada mkubwa katika majukumu yake ya kuhakikisha mdogo wake anakula. Nampenda sana Latifa na roho safi kama mama yake. Oh, wow. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na hawa watoto, alafu kuna watoto wa Diamond Platnumz, Simba, Chibu Dangote. Lakini dada Tiffah only one, my sister, I love you so much. La familia hii, akasema hivyo. Lakini huyu hapa wow, dada mkubwa katika ubora wake jamani. Lakini huyu hapa akasema wow, so sweet, so love. Lakini sister love, huyu hapa akasema kwamba hakika unaonekana una moyo safi, moyo wenye upendo, umejaa nuru moyoni mwako, huna chuki na mtu kama waja wazungumzavyo. Naambiwa amejaa nuru moyoni mwake, hana chuki kama waje wazungumzavyo. Akaweka emoji za makopakopa. Huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba nimeona vile anavyotunga sheria kukubali kweli NJ ni mdogo wake. Nimeona vile anavyotunga sheria kukubali kwamba NJ ni mdogo wake. Lakini huyu hapa wow, this is so cute, akaweka emoji za makopakopa. Leta my love, na kupenda bure wewe, akaweka emoji za makopakopa. Big sister, oh, big sister. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watoto wakishua hawana hata gubu, Wala makasiriko. Njoo kwetu utuletee watoto wa mama mwingine tutakavyovuta mashavu yake mpaka ataelewa sisi tuna roho mbaya. Ndugu, ona watoto wenyewe ambavyo wanafurahi, hakuna tabu hapo. Dada yake Baba Levo huyo jamani, Zebladi. Lakini huyu akaja akasema kwamba wow, baba amewalea kwenye misingi bora sana. Huyu hapa akaja akasema wakusifiwa ni mama, mama ndo anaishi na hawa watoto. Naambiwa wakusifiwa hapa ni mama na wala sio baba, kwamba Zari the Boss Lady amemlea Tiffah katika misingi ambayo iliyo bora. Hakuna kubagua mtu, hata baba amlete nani, huyo ni dada yako, huyo ni mdogo wako, mpokee tu. Unaambiwa hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada, kwani Baba Levo yupo? Hayupo? Yes, ndo mtoto wa mwisho, unasemaje? Nakwambia Baba Levo haya ndo alikuwa majukumu yake, kuwalea wadogo zake, kwa sababu yeye ndo big brother. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Tiffah she is so kid, Tiffah the she. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba si mmeelewa, lakini huyu hapa Tiffah ni mtu smart sana. Tiffah ni mtu smart sana. Lakini big sister do great job. Princess Tiffah, your mom has less, you will go job Zari the Boss Lady. Lakini huyu akaja akasema kwamba Kiswahili ilikuwaje? Mary hadi leo Masaki hawaeleweki. Sijui alimaanisha nini huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zari why aposti na kashasikia mzee mwisho kutoa boko, angetoa yuwa sauti. Unaambiwa Zari kwa nini aposti? Kwa sababu Diamond Platnumz ametoa boko kwenye video hiyo. Andika maoni yako hapo chini.